Weza kupata faida au kuku atapata faida gani endapo kama atakula wadudu hawa jamii ya minyoo au funza. Funza ni wazuri sana kwa kuku. Kuna faida zaidi ya 8 na leo tutaenda kuziona hizi faida endapo kama kuku ataweza kula funza. Sasa unachotaka kukifanya wewe ni kuhakikisha basi unafuatilia masomo yetu na chaneli hii kujifunza namna gani utakavyoweza kuzalisha funza nyumbani kwako na ukaweza kuwapa kuku wako. Kwa hiyo zipo hatua mbalimbali ambazo tumeweza kuzielezea katika video zilizopita na hizo video zipo kwenye chaneli hii hii. Ni kutafuta tu hapo ndani ya chaneli hii kwamba jinsi ya kuweza kuzalisha funza, na basi utamalizia neno by Agalus TV, basi itakuletea hayo masomo. Lakini unaweza uka comment hapo vile vile kama unahitaji hiyo video ya kuweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kuzalisha funza. Hebu leo tuende tukaone faida hizi 8 kuku atakazozipata endapo kama atakula funza au wadudu hawa jamii ya funza. Karibu sana ndugu yetu katika somo la leo.
Kuwa wa kwanza, usipitwe na chochote kutoka Agalus TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na.
Ndugu yetu, funza ni rahisi sana kuwazalisha kwa sababu ni wadudu ambao kwanza wanazaliana kwa wingi sana. Endapo kama utaanza kuwazalisha funza kuku wako au kuwapa funza kuku wako, basi uzalishaji wa funza endapo tu kama utawapa yale mahitaji muhimu katika kuzalisha kwao, basi watazaliana kwa wingi na watazaliana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuku watapata wadudu hawa kwa urahisi zaidi. Lakini vile vile funza ndugu yetu wanahitajika kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu lengo la funza ni kwa ajili ya protini, kwa sababu karibia 50% ya virutubisho ambavyo vipo kwenye chakula hiki ni protini. Kwa hiyo kuku endapo kama atakula funza atakula kwa kiasi kidogo sana. Inakadiriwa kwamba kuku endapo kama atakula funza mmoja hadi funza 10, hapo atapata protini ile ile ambayo inayohitajika kwa kiasi kikubwa, itamsaidia hiyo. Funza vile vile inasaidia katika kuongeza utagaji, yaani kwamba asilimia kubwa ya utagaji wa kuku unategemea kirutubisho aina cha protini na madini. Kwa hiyo yai linahitaji sana madini yasa ya mifupa na chokaa, lakini inahitaji sana sana protini. Na ndio maana kuku akiwa anataga, kisha basi kwenye mchanganyiko wa chakula chako protini inakuwepo kwa kiasi kikubwa sana. Sasa funza tumeshasema karibia 50% ya virutubisho vyote ambavyo vipo ndani ya funza ni protini. Kuku anayekula funza ni rahisi zaidi kumsaidia yeye kwa ajili ya utagaji. Hapa nazungumzia yai, uwezo wa yai kuwa kubwa, lakini utengenezaji vile wa mayai, kuku ataweza kutaga kila siku au mara kwa mara, atakuwa na uwezo mkubwa wa kutaga kuliko ile ya kutaga siku moja anaruka, anakaa siku tatu nne anaenda kutaga tena. Kwa endapo kama atapewa funza kwa kiasi kikubwa, basi uhakika wa kutaga mayai kuku wako unakuwa mkubwa vile vile. Ndugu yetu, changamoto ya kunyonyoka kwa manyoya kwa kuku, au kuku ana tabia ya kupoteza manyoya ndani ya mwaka au baada ya mwaka na nusu, basi manyoya yanatoka. Lakini vile vile kuku anaweza katoka, yani manyoya yakatoka kupitia hata kwenye kudonoana. Sasa kurudisha yale manyoya yaweze kuota kwa haraka zaidi, yanahitaji kiasi kikubwa sana cha protini. Funza ana uwezo huo wa kurudisha manyoya kwa kiasi kikubwa sana, manyoya yale ambayo yametoka au yamepukutika kwa kuku. Lakini faida nyingine ambayo unaweza kuipata endapo kama kuku atakula funza ni kuongeza kiasi cha uzito. Kwa nini? Kwa sababu utengenezaji wa nyama kwa kuku unategemea kiasi kikubwa sana pamoja na wanga kwa ajili ya kupata nguvu, lakini protini inahusika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nyama kwa asilimia kubwa sana imetengenezwa na protini. Sasa endapo kama kuku atakula funza, basi atapata protini kwa wingi, na hiyo itamsaidia zaidi ya kutengeneza nyama, na nyama zikiwa nyingi kwa kuku ndio kilo kwa kuku. Kwa hiyo kilo zikiwa nyingi zaidi vile vile ndio pesa yenyewe, kwa sababu kuku anakadiriwa kwa kilo. Kwa hiyo kuku mwenye kilo nyingi zaidi atauzwa kwa pesa kubwa sana, na wewe unaweza kupata faida kubwa sana.
Ndugu yetu, sio hiyo tu, kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa sana cha chakula kinaweza kikasaidiwa sana endapo kama utazalisha funza na kuwapa kuku wako, kwa sababu funza vile ni chanzo cha chakula na ni kizuri sana. Kwa hiyo kiasi cha chakula ambacho kuku anatakiwa kula kitaweza kupungua kiasi kikubwa sana, gharama itakuwa ndogo. Kwa hiyo njia moja wapo kupunguza gharama katika ulishaji wa kuku wako ni kuwalisha funza. Sasa si funza peke yake, lakini wadudu kama vile mchwa vile vile kuku hupenda sana. Yaani ukiweka pale chakula kama pumba au chochote cha kuku alafu ukaweka na wadudu kama funza au mchwa, ndugu yetu, kuku ataacha chakula jamii ya pumba, ataenda kufata funza au kufata wadudu kama mchwa. Kwa hiyo kwa ujumla kuku wameumbiwa hivyo, ni ana asili hiyo ya kupenda sana kula wadudu. Kuku mwenye jeraha au kidonda cha aina yoyote ile, basi endapo kama atakuwa na kiasi kikubwa cha protini kwenye mwili wake, uwezekano wa kupona unakuwa mkubwa sana, tofauti na yule kuku ambaye hana protini au kiasi cha protini kinakuwa kidogo. Na hii ni njia mojawapo ya kutibu vidonda, kwamba ikitokea kuku wako amepata jeraha yoyote, basi hakikisha unampa protini au vyanzo vya protini, chakula chenye protini kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu itamsaidia zaidi katika kuimarisha vidonda na kupona kwa haraka. Na moja ya hiyo ni chakula tumesema hapo ni funza. Kwa hiyo funza wana sifa hiyo au wanasaidia hiyo kwa kuku mwenye jeraha kuweza kupona kwa haraka. Ndugu yetu, hizo zilikuwa faida 8 za funza kwa kuku. Sasa unatakiwa kuweza kufuatilia masomo mbalimbali katika chaneli hii kuangalia jinsi gani utakavyoweza kuzalisha funza. Lakini kama una sehemu yote ambayo hujaweza kuielewa, basi unaruhusiwa kuandika komenti yako hapo nasi tutaweza kusaidia. Lakini sio lazima kwenye somo hili tu, hata masomo yaliyopita au changamoto yote ile ya ufugaji na kilimo ambacho kinakusumbua, basi unaweza uka comment hapo swali lako, na sisi kama Agalus TV tunaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha basi tunatatua changamoto ulionayo.
Asante kwa kuwa nasi Agalus TV, kilimo na ufugaji. Subscribe, like, share na comment. Asante sana.